Wakitoa maoni hayo kwa ajili ya kanuni ambazo zitatumika mwaka huu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, viongozi hao wamesema uamuzi wa serikali ni ushirikishwaji mzuri wa makundi tofauti, kwani utafanikisha kupata kanuni bora za uchaguzi.
Umuhimu wa Tanzania wakae kwa mshikamano, wavumiliane, na huku wizara inatenda mambo, inaweka misingi ya kutenda haki, ya kutenda uadilifu, ya kutenda la kufanya mambo ya uhuru, ni jambo linatupa nguvu sisi viongozi wa dini. Siku za Ijumaa, siku za Jumapili, viongozi wa dini wanakuwa na Watanzania wote ambao wanawahubiria wavumiliane, wawe na mshikamano, wawe na maelewano, na huku wizara inahakikisha kwamba kuna kutendwa haki katika uchaguzi, kuna uhuru, kuna demokrasia ya kweli.
Maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri aliyoelezea ni maelezo yanayoonyesha nia njema na ni maelezo yanayoonyesha jinsi gani ambavyo serikali imejiandaa kwa swala hili la uchaguzi. Tunaipongeza serikali kwamba imekuwa na maandalizi mazuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Huu uchaguzi si kwamba unavunja sheria iliyopitishwa. Leo tumekuja kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa vitongoji, vijiji na halmashauri. Kwa maana ya kwamba uchaguzi wa madiwani bado utaangaliwa na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hakuna mahali kokote ambako kumekosewa, hasa hasa imeakisi azma ya serikali kuhakikisha kwamba demokrasia inarudi kwa wananchi, kwa sababu serikali za mitaa ndipo wananchi wanakoishi na wanakotegemea huduma mbalimbali ziletwe kwao kupitia serikali yao.
Awali, naibu waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, akifungua mkutano wa kwanza kupokea maoni ya kundi la viongozi wa dini kwa ajili ya kuandaa kanuni hizo, amesisitiza kuwa uchaguzi huo utakuwa huru na haki, huku mwanasheria wa TAMISEMI ameelezea kuhusu kanuni hizo.
Kanuni zimeweka utaratibu wa elimu ya mpiga kura. Najua wengi huku pia ni wadau wa elimu ya mpiga kura. Kanuni pia zimegusia jambo hili. Kanuni zinataka kuwa mara baada ya tangazo la uchaguzi kutolewa, taasisi yoyote inayokusudia kutoa elimu ya mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa inaweza kuwasilisha maombi kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, maombi ya kutoa elimu ya mpiga kura.
Lakini maoni mojawapo ambayo yalitolewa ni kwamba kumekuwa na uzoefu huko nyuma, baadhi ya viongozi wamekuwa wakipita katika chaguzi za serikali za mitaa bila kupingwa. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambao serikali imechukua kwa uzito wake na imeendelea kuweka kanuni na inaendelea kufanyia kazi. Kwa siku hii ya leo, ndugu washiriki, tutapata nafasi ya kuendelea kupokea maoni na ushauri wenu kama wadau ili serikali iendelee kuboresha kanuni zetu, lakini kupitia maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi katika serikali za mitaa ambao utakuwa wenye haki, lakini uchaguzi huru.
Daniel Mkate, EATV Dodoma.